Kazi kubwa, tunalea watoto mama yetu. Asanteni sana, mnaweza mkakaa.
Faida yote mnayoipata kama ni taasisi ya hisani, mnahakikisha faida yote inarudi kwa umma. Kama nyinyi mnaweza kuamua kuanzisha shule, kuanzisha hospitali, kuanzisha vile vitu ambavyo ni kwa ajili ya umma. Mimi naitwa Rose Maendeka, niko TRA makao makuu, idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi. Leo tumekuja hapa kuwaelimisha wanawake ambao ni chama cha wanawake wafanyabiashara Tanzania Women Chamber of Commerce wa Dar es Salaam. Tuko hapa kuwapa elimu ya mabadiliko ya sheria. Kama unavyofahamu sasa hivi mabadiliko mengi ya sheria yamelenga katika kuendeleza sekta ya viwanda, na hivyo tuko hapa kuwaelimisha wafanyabiashara hawa ambao wengi wanajihusisha na usindikaji waweze kujua fursa zilizoko katika mabadiliko ya sheria ya sasa hivi, na pia kuwaelimisha taratibu na sheria za kodi ili waweze kulipa kodi zao kwa utaratibu ulio mzuri na kwa kufata sheria. Elimu hii tunaitoa mara kwa mara, lakini tunapenda zaidi kutoa kwa makundi maalum. Kama hivi tunapozungumza na wanawake wajasiriamali, wanawake wasindikaji, tunakuwa tunawapa elimu ambayo inawahusu zaidi katika sehemu yao ya biashara. Na pia tunapenda kuzungumza na wanawake sasa hivi kwa sababu dhima nzima ya viwanda Tanzania inasema mwanamke ashiriki katika kujenga Tanzania ya viwanda. Sisi TRA tumejipanga kuwapa elimu makundi mbalimbali, lakini iwapo kuna kundi ambalo linaona kwamba hatujalifikia, linaweza likatuona, likatuandikia kama tutakavyotoa namba zetu za mawasiliano. Tuko tayari kufika eneo lolote lile na kuwapatia elimu. Elimu yetu ni bure. TRA tunatoa elimu bure. Wewe tuite pale ulipo, tutakuja kukupa elimu.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanawake wajasiriamali, kwa sababu tunaposema Tanzania ya viwanda, hatuwezi kuendelea kama baadhi ya wajasiriamali wanaendelea kubuni au kutumia vipimo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelimisha, tumejaribu kutumia bidhaa zao, tumepima, wameona wenyewe, kwa sababu nakuta mtu anakwambia hapa nimepeki kilo 1, ukienda kupima unakuta ni kilo na zaidi. Au kuna vitu kama asali, unakuta mjasiriamali anapaki kwenye lita. Tukamwambia hapana, asali haipimwi kwenye lita, inapimwa kwenye uzito kulingana na density yake kwa kubwa. Lakini sio hiyo tu, hata namna ya uandishi. Unakuta mjasiriamali amepeki labda shampoo, labda sabuni za kuoga, lakini haoneshi ni kiasi gani. Tunaposema biashara ya ushindani, hatuwezi tukafika Rwanda, Kenya na Burundi, wenzetu wamepaki kwa usahihi, anaonesha nusu lita, sisi vya kwetu hatuoneshi chochote. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawaelimisha wajasiriamali na tumetoa nafasi kwa mjasiriamali ambaye anahitaji kupaki kwa usahihi. Sisi tunapatikana nchi nzima na mikoa mpya tumefungua ofisi, lakini hata makao makuu waje, ni bure, hamna malipo yoyote. Sisi tunasimamia sheria ya vipimo sura 340 ilifanyiwa mapitio mwaka 2002 na maboresho zaidi 2016 Novemba. Ukiangalia zamani faini ilikuwa ni ndogo sana, kuanzia shilingi 10,000, lakini sasa hivi ni kuanzia 100,000 mpaka milioni 20. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wafanyabiashara wote kwa ujumla watumie vipimo sahihi. Na sisi tunahakiki kila mwaka, kila mzani ulio sahihi tunaweka seal na stika. Kwa hiyo hata ukienda kwenye kituo cha mafuta, ukienda kwenye bucha, ukienda kwenye yani maeneo yote yanayotumia vipimo, utakuta stika zetu. Kwa upande wa wajasiriamali, hawa bado ni wadogo. Kwa sababu tunaposema Tanzania viwanda, wale wadogo ndio mwisho wa siku watakuwa kati, watakuwa wakubwa. Sasa hivi tunazidi kuwaelimisha tu, ni elimu, kwa sababu mwingine ameanza biashara hajui. Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha, kuwaelimisha tu. Hauwezi wakakuelimisha miaka 10 yote. Mwisho wa siku ni lazima utafanya vizuri. Lakini ukiendelea kuenda tofauti, ni lazima sheria sasa isimame kwenye nafasi yake.
Naitwa Fatma Kange, ni mkurugenzi mtendaji wa GS1 Tanzania, lakini hapa nimekuja kama makamu mwenyekiti wa Tanzania Chamber of Commerce, chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania. Ya elimu ya kodi ambayo tunaipata leo katika chama chetu ni nzuri kwa sababu wanawake wengi wazalishaji ambao wengi wanazalishia bidhaa zao nyumbani hawajapata elimu hii muhimu kwa ajili ya maendeleo binafsi pia na kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Tunajua kwamba kodi ina nafasi kubwa sana katika kujenga uchumi wa nchi, lakini pia namna ambavyo wanawake wa Tanzania wataelewa namna ya kushirikiana na TRA ili waweze kufanya biashara zao kwa njia rahisi na salama. Wakishapata elimu hii ambayo ni muhimu, wameelewa kwamba kumbe kulipa kodi Tanzania ni jambo la rahisi. Na pia ukiangalia vision ya TRA ambayo inataka watu walipe kodi kwa hiari, ni sehemu mwafaka sasa hivi na Nafasi ya Tanzania ya viwanda na wakina mama wengi ndio wazalishaji wadogo wadogo, wakielewa namna TRA inavyofanya kazi na wazalishaji ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo sisi wanawake wa Tanzania wafanyabiashara tumefarijika kwamba TRA inatufuata, tumekuwa marafiki, inakuja inatusponsor na kuweza kufanya mikutano hii mikubwa. Kwa hiyo mwingiliano huu kati ya walipa kodi na mtoza kodi, na hisi ndio wakati ambao Tanzania itajitosheleza na itaona umuhimu na nafasi kubwa ambayo chombo chenyewe cha kukusanya kodi kinavyokurudisha ile kodi kwa wananchi. Semina kama hii ni bure na inawafikia wanawake na ina maana itakuwa ni njia rahisi kwa TRA kuongeza nguvu na ufanisi katika kufanya kazi zake vizuri. Na wanaelewa kwamba kwenye kodi ndio kuna maendeleo. Kama mwanamama ni msafirishaji labda wa mazao ya biashara, kama akipata barabara nzuri ataweza kuleta mzigo wake salama na kwa njia ya bei rahisi hapa Dar es Salaam, tofauti na awali. Kwa hiyo ina maana kodi ni jambo ambalo ni muhimu. Tukiweza kujua nafasi ya kodi na nafasi ambayo italeta nafasi nzuri wa ufanyaji biashara Tanzania, na hisi ni wakati sahihi wa kufanya mambo haya ambayo ni ya kujivunia kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwenyekiti wa Chemba ya Wanawake Tanzania nipongeze TRA kwa namna ambavyo imeweza kufanya semina hii kwa ajili ya kina mama wa Tanzania, na nitoe wito na rai kubwa kwa kina mama wa Tanzania kwamba kodi ndio kila kitu. Kodi ndio itasaidia tuwe na barabara za kusafirisha mizigo yetu, kodi itasababisha tuweze kuuza vitu vyetu kwa njia rahisi.
Kwa jina naitwa Daria Makaramba, mimi ni mwanachama Tanzania Women Chamber of Commerce na mimi ni mbunifu wa mavazi. Kampuni yangu inaitwa Daria Designs. Hapa tupo katika mkutano wa ambao unaitwa breakfast meeting ambao kawaida Tanzania Women Chamber of Commerce huwa wanafanya kwa ajili ya wanachama na kukaribisha wale ambao sio wanachama ili waweze kujua faida ya kuwa katika chama hichi na waweze kujiunga. Hapa tunajadili mambo ambayo yanaleta manufaa kwa mjasiriamali. Kwa mfano leo tulikuwa tunajadili swala la, tulikuwa tuna watu kutoka wakala wa vipimo na wakatuonyesha namna gani kwamba wajasiriamali wa kina mama wanapoteza pesa kwa ajili ya kuto kuzingatia yale masharti ya kufuata vipimo. Unakuta mtu ametengeneza labda dagaa wake vizuri, lakini hajapima sawasawa, na matokeo yake anakuta anapoteza pesa kwa sababu hajazingatia vile vipimo na vigezo vya kupima bidhaa za vyakula ili aweze kupata faida. Pia tumepata kuona pia kusikia kutoka kwa rais wa Business Network International, naye anatueleza mambo muhimu ya kujiunga kwa pamoja ili kuweza kufanya kama vile marketing, kuweza kusaidiana kufanya marketing ya bidhaa zetu kwa kutumia mkakati wa mdomo. Mimi nikuambie wewe na wewe ukamwambie mwingine na mwingine amwambie mwingine. Na kwamba tumeelimishwa kwamba ina faida sana na pia haitumii pesa. Yaani mtu tu unatumia mdomo wako ili kuweza kutoa taarifa kwa ajili ya kupata masoko zaidi. Na katika mkutano huu wadhamini wetu ni TRA. Kwa hiyo tunashukuru kwamba TRA wameweza kuwa pamoja na sisi ili kuweza kufanikisha mkutano huu.